Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema serikali itafanya uamuzi mwafaka kuhusu tarehe ya kufunguliwa kwa shule baada ya kupokea ripoti kutoka kwa jopo lililobuniwa kushughulikia suala hilo. Katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa maktaba ya Eliud Kipchoge katika eneo la Kapsisiywa, kaunti ya Nandi, Magoha aliwataka Wakenya kuwa na subra huku serikali ikiweka mikakati kabambe kuhakikisha wanafunzi usalama wao. Mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Eliud Kipchoge alielezea umuhimu wa masomo kama njia moja ya kusawazisha uadilifu katika jamii. Maktaba hiyo itakayogharimu shilingi milioni 100 inadhaminiwa na Rais Uhuru Kenyatta kama zawadi kwa Eliud Kipchoge baada ya kuwa mwanadamu wa kwanza kukimbia marathon katika muda wa chini ya saa 2.
My brother Belio is here, he can confirm that I may not have a bird's eye view until Saturday. But whatever they come up with will be presented to us on Monday. As a stakeholders group, we shall digest it, and if it is appropriate, then we take it to another level. Before I can come out and tell you now, with the permission of the principal person, who is His Excellency the President, that this is where we are going to go. So you are the ones who are confusing the people.
As you know, access to books, especially deep in the village, is sometimes a challenge. That's why I dream of giving each and every young person the power to travel out of their locality, and books are the perfect mode of transport. Through this library, young people's minds will get wings to fly. It will help them understand the world better.